Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai umekuwa na siku njema. Na maandamano ya Generation Z yanazidi kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya na hapa jijini Nairobi CBD, maofisa wa usalama wameweza kuongezwa kwa wingi kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako mtazamaji wangu. Maofisa wa usalama wameweza kuongezwa ili waweze kudhibiti hawa vijana wa Generation Z ambao wamejitokeza kwa wingi siku ya leo kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, niko na habari za kuhuzunisha kutoka kule Makueni County, Kibwezi, ambapo kuna watu kadhaa ambao wanashukiwa kwamba wameweza kupigwa risasi na maofisa wa usalama. Na kulingana na vile hizi ripoti zimeweza kuchapishwa pale kwenye Nation Africa, zinasema kwamba anti-government demonstrations, several shot as police in Kibwezi, Makueni County struggle to contain a huge crowd of protesters. Na mtazamaji, Kibwezi ni baadhi ya town hapa nchini Kenya ambazo kulikuwa kunashuhudiwa maandamano siku ya leo, na inaonekana maofisa kutoka kule Kibwezi siku ya leo wameweza kutumia nguvu ili kutawanya wale waandamanaji wa vijana wa Generation Z. Na kwengine, mtazamaji wangu, inasemekana kwamba kule Nakuru pia maofisa wa usalama wameingia hadi kanisani kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako mtazamaji wangu. Ni maandamano ambayo yamekuwa na vituko vingi siku ya leo, kwa sababu kama vile ambavyo nimekuwa nikikuletea hizi habari mtazamaji wangu, ni kwamba kuna goons ambao walikuwa wamejitokeza asubuhi mapema sana kule Kericho, kule Kakamega wakiwa wamebeba rungu. Na sasa mtazamaji, tunaona bado visa vinaendelea kutendeka, ambapo sasa mpaka maofisa wa usalama wanaingia hadi kanisani, jambo ambalo ni la kushangaza sana mtazamaji wangu. Na nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitaendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa jijini Nairobi, ambapo sasa kuna hali ya wasiwasi kwa sababu maandamano yamekuwa makali, huku makabiliano kati ya maofisa wa usalama na hawa vijana wa Generation Z yakizidi. Na nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.